Makiba safi. Kwa majina naitwa Charles Msigwa, ni daktari wa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Meru. Kwa upande wa mifugo, kipindi hichi ambacho tunaelekea kuwa na mvua nyingi za El Nino, ni vizuri pia wafugaji wakachukua tahadhari dhidi ya mifugo yao. Lakini kama unavyojua ukanda wa huku chini, kipindi hichi kabla mvua hazijaanza, mlipuko wa ugonjwa wa kimeta huwa unatokea mara kwa mara. Na kwa sasa hivi ninavyoongea, wiki mbili zilizopita tumepata mlipuko mmoja wa ugonjwa wa kimeta na chanjo zimeshaanzwa kufanya karibia kata nyingi, lakini kwa maelezo ya afisa mifugo hapa, nahisi wiki ijayo chanjo ya kimeta itaanza kutolewa. Kwa hiyo kwa kusisitiza, inatakiwa kuanzia wiki ijayo wananchi wote wachanje mifugo yao dhidi ya ugonjwa dhidi ya kimeta. Maana ugonjwa huu pia unaambukiza binadamu, unaathiri wanyama pamoja na binadamu pia. Na bei elekezi ya serikali ni shilingi 500 kwa kila mfugo moja. Lakini tunakoelekea huko kutakuwa na changamoto ya mlipuko wa magonjwa mengine zaidi kutokana na hali ya unyevunyevu unasababisha vimelea vya magonjwa kama bakteria, fungus kuongezeka kwa wingi katika kipindi hicho. Hivyo tunatarajia kuwa kuna uwezekano pia kukawa kuna mlipuko wa magonjwa kama ya midomo na miguu, foot and mouth disease kwa mifugo, hususan kwa ng'ombe. Lakini pia kuna magonjwa yale ya upele wa ngozi hususan kwa ng'ombe. Kipindi hicho ambacho kutakuwa kuna mvua nyingi, tunatarajia kuwa na magonjwa kama hayo. Pia kuna magonjwa ya kupe. Magonjwa ya kupe yanayosababishwa na kupe, tunaposema magonjwa yanayosababishwa na kupe ni kama yale ya ndorobo, ndigana baridi, ndigana kali na moyo kujaa maji. Haya magonjwa kipindi hichi cha mvua mara nyingi yanajitokeza sana. Labda nini wafugaji wanashauriwa cha kufanya? Kwa kipindi hichi wafugaji wanashauriwa kuogesha mifugo yao walau mara mbili kwa mwezi. Kila baada ya wiki mbili mtu hakikisha unaogesha mifugo yako ili kuweza kuwakinga pamoja na magonjwa hayo ya kupe. Lakini pia kipindi hicho ambacho mvua zinakuwa ziko nyingi ni kipindi ambacho pia wadudu kama mbu wanakuwa wako wengi zaidi kutokana na kuzaliana na masalia ya kwenye maji. Kwenye maji mbu wanakuwa wanazaliana haswa. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wa kutokea ugonjwa wa homa ya bonde la ufa. Na huu ugonjwa ni unasababishwa na virusi, lakini mbu wanasaidia kwa asilimia kubwa kusambaza ugonjwa huu, ambao pia hata binadamu anaathirika na ugonjwa huu. Na dalili mojawapo kwa mifugo, utakuta mifugo mingi inatupa mimba. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto yoyote ya mifugo kuugua kwa ghafla, kutupa mimba, basi ni vizuri kutoa taarifa mapema kwa maafisa mifugo ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Asante. Kwa machache naweza nikaishia hapo. Asante.